Ezra TV.
Karibu mtazamaji wa Ezra TV, kipindi hewani ni Godly Women. Kipindi hiki kinakujia kila siku ya Jumanne na Alhamis, muda ni kuanzia saa 7 kamili mpaka saa 8 kamili za mchana. Ndani ya kipindi hiki tutazungumzia mambo mbalimbali yanayohusu wanawake kiujumla bila kujali imani wala dini yako. Lakini pia ndani ya kipindi hiki tutazungumza mada inayohusu imani na uchumi siku ya leo. Naitwa Rachel Msami, niko na wenzangu Lina Rwambali pamoja na Rahuya Hamisi. Tuna mapumziko mafupi, tukirejea tutaendelea na mada yetu.
Ezra TV.
Tumerejea tena mtazamaji wa Ezra TV, kipindi ni Godly Women, na kama nilivyosema tutazungumzia mada ya imani na uchumi, na hapa ndani niko na wenzangu Rauhia na Lina ambao tutadiskasi kuhusiana na uchumi na imani. Kwa kuanza, tutaanza na imani ni nini? Rauhia.
Kwa upande wangu watu wengi wamedefine maana ya imani, lakini tukiangalia katika Biblia Waebrania 11 mstari wa kwanza unasema kwamba basi imani ni hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Hii inakuwa hivi kwamba unakuwa una imani na kitu ambacho bado hujakiona. Mimi nina imani kwamba nitafungua mtaji fulani nikiwa na hela fulani naiwekeza pale, lakini matarajio yangu ya ule mtaji ninaofungua mimi, naamini kwamba baadaye nitafika sehemu fulani. Umeona? Yaani nakuwa na imani na matarajio bado sijayaona. Hiyo ndo maana yangu ya imani kwa upande wangu mimi.
Sawa. Na vipi kwako Dalina?
Siko mbali sana na Rauhia, kama jinsi alivyosema kwamba ni ile hali ya kuwa na amani ya mambo yajayo, kwamba kitu bado hakijawa, lakini unakuwa na amani kabisa kwamba kimeshakuwa. Kwa mfano labda una mpango labda kwenda kusoma nje, hata huko nje kwenyewe hujafika, lakini unakuwa una imani kwamba tayari, yani unajiona kabisa kwamba umeshafika nje, umeshaanza kusoma hivyo. Lakini vile vile hapo kwa kuongezea katika Yakobo anasema kwamba imani bila matendo imekufa. Tunaona anaongezea fungu hilo hilo kwamba ni kuwa na hakika na mambo yatarajiwayo. Lakini katika huko kuwa na hakika lazima kutaambatana na jinsi unavyoishi. Huwezi kusema tu kwamba nina hakika, nina imani.
Afu kalala.
Lakini yes, jinsi unavyoishi huonekani kama unaamini kile ambacho unasema kwamba unaamini. Kwa mfano labda nitoe mfano ule wa kwanza, labda kwamba una mpango wa kwenda kuja kusoma nje. Unaamini, sijui unasema kwamba ninaamini siku moja nitafanikiwa. Lakini ukikaa unakuwa mambo yako unayoongea unasema sidhani hata kama nitatoboa. Nitaweza kweli? Sio nini? Kwa hiyo unatakiwa uishi kama tayari ile ndoto yako umekwisha kuifikia, lakini bado haujaifikia.
Hata kama hujaifikia, ishi kama umeifikia.
Ya, ni kweli.
Umeshaifikia tayari na unaiona ikiwa imetendeka.
Hapo nakusupport kwa sababu unaweza ukawa una matarajio makubwa, lakini bila kufanyia vitendo, unajua kila kitu kinaenda kwa vitendo.
Ndio.
Mimi na imani na sehemu fulani, lakini sijafanya vile vitendo vitakavyonifanya mimi nifike sehemu fulani. Kwa hiyo lazima niwe na kufanya vitendo ili vitu viwepo, ila imani bila vitendo haiwezi ikawa kweli.
Kweli mimi na binafsi yangu nasali, naenda kanisani. Kanisani huwa wanatuambia kwamba tunakuombea. Tukishakuombea amini kwamba imekuwa. Ukishaamini usiende kulala. Ukilala, yani hapo ndo kosa lako la kwanza. Amini, ukimaliza nyanyuka, anza hatua, fanya hatua.
Ndio.
Hata kama ni kidogo, lakini kwa sababu tayari umeshaweka imani, we pambana. Kuna mwingine anaweza akafanya akaanguka, lakini imani yako inakutuma nini? Ulale baada ya kuanguka ujutie kile ulichokifanya. Umeona? Kwa hiyo unajikuta unapata tena nguvu ya kufanyaje? Ya kuendelea mbele.
Kwa sababu pia unaweza ukawa una imani na kitu, lakini kifano labda unaomba kazi sehemu, seti.
Ndio.
Wewe kila siku unaenda labda kwenye maombi, Mungu naomba unisaidie nipate kazi fulani, Mungu naomba unisaidie. Lakini umekaa ndani, Mungu hawezi akakusaidia bila wewe kujishughulisha, kujihusisha na mambo mbalimbali, watu wakuone, basi toka nje watu wakuone. Umeelewa? Mimi nikijichanganya na watu, mtu atajua ya fulani anataka kazi.
Jichanganye.
Mimi nimekaa ndani na Mungu, oh Mungu sijui nini. Huwezi ukasaidikika.
Au pia niongezee, unaweza kukuta mtu anasema kwamba anaenda kanisani labda anatafuta kazi.
Yeah.
Anaenda kwa hao watumishi mbalimbali, niombeni, niombeni, niombeni. Anaombewa kule, anamaliza anaambiwa kwamba amini, Mungu ameshakupa. Lakini akifika kwenye interview anakuta labda watu nyomi labda 500, anasema da, tatoboa kweli hapa.
Ni vipi sasa wale ambao
Wakati kashaomba anatakiwa aamini kwamba kazi ameipata na ni yake.
ni vipi sasa wale ambao huwa wanaenda, sitaki kusema makanisa gani, lakini huwa wanaenda, au sio lazima kanisa, Wanaendaga kwenye ni matamasha au ni nini sijui, wanapewa maji, wanapewa mafuta. Yaani kwanza anashinda kuanzia asubuhi mpaka jioni. Kumbuka tayari kashamaliza siku hapo, yupo kwenye ibada. Alafu bado anapewa leso au anapewa maji, anapewa sijui nini, anaambiwa nenda ukifika kamwage, kafanya nini, fanya utafanikiwa. Unawasemeaje hao?
Hao watu wa hivyo, ngoja mimi nisaidie kusema. Unajua unavyoenda pale kwenye maombi, imani yako ndio itakayokuponya wewe.
Inakuponya.
Mimi hata sasa hivi nikisema kwamba huu ukuta mimi napita, lakini si nimeamini napita. Ya, ndio iko hivyo. Yaani imani yako wewe ndio itakufanyaje? Itakuponya. Yale maji yameshanenewa. Lakini je, imani yako iliyokuwa ndani mwako wewe ipoje? Yale maji mimi naweza nikatumia, lakini siamini, siwezi kupona. Nikiamini kabisa haya maji ninayotumia mimi yataniponya ugonjwa wangu na muamini, lazima yataniponya. Iko hivyo. Kwa hiyo imani yako wewe ndio itakayokuponya, na imani yako ile iliyokuwa ndani ndio itakayokufanya wewe yale mambo yako yaonekane. Yeah.
Na mtazamaji wa Ezra TV na kipindi cha Godly Women, haya ni maoni yetu tu ya kuhusu imani, na tunaenda kwenye maoni yanayohusu uchumi sasa. Uchumi, tuanze na Lina. Wewe ukisikia neno uchumi unaelewa ni nini?
Uchumi, naomba ni mnukuu Alfred Marshall. Yeye anasema kwamba uchumi,
Huyu ni nani?
Alfred Marshall ni mwanauchumi.
Ni mtu anayehusika na okay.
anahusika na mambo ya uchumi. Alfred Marshall yeye anasema kwamba uchumi ni somo linalohusu shughuli za kila siku ambazo mwanadamu anafanya kwa ajili ya kuweza kujipatia mahitaji yake ya kila siku. Lakini anaongezea hapo katika hiyo maana yake ya kwamba anasema kwamba haishii tu katika shughuli za kila siku, lakini hii inahusisha mpaka jinsi anavyozifanya hizo shughuli na jinsi ambavyo anawekeza fedha zake. Kwa hiyo tunapozungumzia swala la uchumi, sio swala tu la kujishughulisha, sijui kukaanga vitumbua, sijui kushona, kusuka, hapana. Hii inaenda katika uwanda mpana mpaka jinsi ambavyo unaamua kufanya shughuli yako, kwamba umeamua, let's say umeamua kuwa mshonaji, unashona katika namna gani, lakini pia jinsi ambavyo unawekeza hayo mapato yako. Huo ndio uchumi wenyewe. Labda umepata faida kiasi fulani, nitawekeza kiasi fulani, nitatumia kiasi fulani. Huo ndio uchumi wenyewe.
Niongezee hapo kwako. Anavyosema hivyo pia anamaanisha kwamba kile kidogo ulichonacho wewe pia, unajua uchumi ni kitu kipana sana. Yeye amesema kwamba ni zile shughuli za kila siku za mwanadamu anazozifanya, sio?
Ndio.
Kile kitu ambacho unachokipata, labda mimi nimepata kitu kidogo leo, jinsi ya kukibalance. Kama mimi uchumi wangu ni mkubwa, naweza kutumia katika mahitaji makubwa. Uchumi wangu mimi ni mdogo, naweza kutumia katika mahitaji yangu madogo. Pia huo ni uchumi. Kwa kuongezea, lakini
Kwa hiyo tunavyosikia uchumi wa viwanda
ya inategemea na uchumi ukoje. Kuna uchumi wa viwanda kwa sababu ya unajua tukishasema kiwanda ni kitu kikubwa.
au namna ya uchakataji.
Licha tu ya namna uchakataji, na kiwanda ni kitu kikubwa, watu wamewekeza pale vile tayari tumeshaongea mahela mahela kwa mahela. Umeelewa? Kwa hiyo na matumizi yake lazima yawe makubwa.
Makubwa.
Yeah.
Pia niongezee pia hapo, yani kwa kuongea hivyo tuseme kwamba asilimia kubwa ya sisi watu wengi tunajishughulisha, sijui wajasiriamali tunafanya nini, lakini asilimia chache ni wachumi.
Sawa?
Yaani wengi ni wafanyabiashara, ila wachumi wapo wachache kwa mujibu wa Alfred Marshall, kwa sababu wengi tunafanya biashara, tunaingiza faida, lakini unakuta katika sasa kuitafuta ile faida iweze kukupeleka wewe katika hatua nyingine inakuwa ni ngumu. Mtu labda amepata faida kiasi, labda mfano tu labda biashara ndogo ndogo kapata faida kiasi cha 10,000. 10,000 yote anatumia, anachokiacha yeye ni hela ndogo tu ya kumsaidia kufanya biashara wakati ujao.
Kaipiga.
Sasa huo sio uchumi. Uchumi unatakiwa pia uwekeze kahela kadogo ambako katakusaidia uweze kufikia hatua nyingine.
Yeah, malengo yako, yeah.
Lakini sisi hatuwekeze, asilimia kubwa ya wajasiriamali wa hapa kibongobongo, ila wachache wamefanikiwa, si wote.
Sawa, sasa swali langu linasema hivi, kuna uhusiano gani kati ya uchumi na imani? Twende kwenye mada sasa.
Ukiangalia uchumi na imani vina uhusiano mkubwa sana. Tukiangalia katika upande wa maamuzi, uchumi na imani vitu ambavyo vinalandana.
Ni kweli.
Mimi siwezi nikafanya kitu, labda nina mpango wa kufanya kitu fulani, na maamuzi yangu mimi nimeamua labda nifanye kitu fulani. Je, kile kitu ninachokifanya mimi, kumbuka najitoa kwa jambo lile, nikiwa na imani kwamba nitafika sehemu fulani, sivyo? Labda tuseme labda nafungua kibanda changu labda cha kuchoma mihogo hivyo, sivyo? Lakini kile kibanda nakifungua kwa mtaji mdogo, nikiwa na imani kwamba mimi Lazima nitafika sehemu fulani. Umeshaona? Maamuzi yangu ya ile pesa yangu iliyokuwa ndogo na imani yangu mimi ndio yananifanya mimi nafanya ile biashara.
Sawa. Wenzetu.
Ndiyo kama alivyosema, lakini pia niongezee pia hapo, imani na uchumi ni vitu ambavyo havitengani. Ni vitu ambavyo vinaenda kwa pamoja. Tukisema vinatengana, hapana. Hivi vitu vinaenda kwa pamoja. Kwanza ni kwa sababu katika masuala mazima ya imani, yaani hautakiwi tu kuamini ukasema ukamaliza. Kuna watu wapo asilimia kubwa, baadhi ya watu unakuta mimi namwamini Mungu, lakini hajafanya kitu chochote ambacho kusema basi iko kitu ulichokifanya, basi kupitia hicho Mungu akusaidie wewe uweze kufanya nini? Kufanikiwa. Watu wengi unakuta wanasali, wanaenda makanisani, lakini wengi wamejaa unakuta na manunguniko, nasali ndo hivyo, lakini sitoboi, sioni kitu. Lakini umetengeneza mazingira fulani ya kumfanya Mungu akubariki, kwa sababu Mungu mwenyewe anaongea katika Kumbukumbu la Torati 28, ukisoma pale kuanzia mstari wa 11, anasema kwamba nitaibariki kazi ya mikono yako.
Ya mikono yako.
Kwa hiyo tunaona kumbe katika masuala ya imani kumbe kuna swala la kazi, ambayo kazi yenyewe ni kwa ajili ya kujenga uchumi wako. Kwa hiyo hatuwezi kusema tunamwamini Mungu lakini hatufanyi shughuli za kujenga uchumi wetu.
Hauwezi ukafanya kazi kwa ajili ya kujenga uchumi lakini ukawa huamini yani mambo ya Mungu wala shetani, yani huamini. Haiwezekani.
Inawezekana pia.
Inawezekana, lakini unajua ukaribu na Mungu na imani yako ni kitu kikubwa sana kwako. Kinakusaidia kufika malengo. Maana mimi nitakuwa nafanya kazi lakini nakuwa sina ile imani. Leo nafungua biashara hii lakini sina imani ya kufika sehemu fulani. Lazima nitaishia njiani. Ingawa pia kuna wengine wanaweza kufanya kazi hizo na kawa hawana hiyo imani.
Mi kuna watu binafsi nawafahamu wanafanya biashara lakini wao wanasema hawana yani mambo ya sijui kanisani sijui. Yaani unajua kuna namna unafanya biashara hauna Ijumaa, hauna Jumapili. Sawa?
Ndio.
Na wewe unaingiza pato la taifa sawa, tukatae, Mama Samia atakupigia makofi. Lakini swala la imani, yani yeye mambo ya Mungu anakuambia mimi.
Hana muda.
Lakini pia watu huwa wanasema watu kwamba inawezekana kama asiende kanisani au asiende msikitini lazima kutakuwa kuna kijambo pembeni anafanya.
Yaani Rachel, ukisema imani, watu wanakuwa, unajua kila mtu ana imani yake. Mimi naweza nikaa naamini mimi ninavyoamini mimi. Mimi pengine naweza nikasema mimi naamini hili jiwe, kila siku nitakuwa naliomba. Au wanaenda makanisani sijui msikitini waache waende. Mimi naamini jiwe. Nitaenda kuomba shida zangu na shida zangu lazima zitafanyaje? Zitafanikiwa. Umeona? Hiyo tayari ni tofauti. Kila mtu ana imani yake. Anaweza kwambia mimi siamini Mungu yoyote wala nini, lakini ana kitu anachokiamini tu. Lazima kiwe kina nini? Kinampelekea kufika yale malengo yake. Umeelewa? Kuna utofauti wa sisi tuna watu wanaoamini katika dini na katika mambo mengine. Kwa hapo lazima.
Kwa hiyo tunakubaliana kwamba uchumi na imani vinahusiana.
Imani ni vitu vinavyoenda sawa kabisa.
Vitu ambavyo vinahusiana vinapokaa pamoja vinaenda kwa uzuri.
Okay.
Kwa sababu hata wewe mwenyewe sasa hivi kama huna imani hauwezi ukafungua biashara. Kwanza kile kitendo cha kusema mimi nafanya biashara fulani, labda nafanya biashara ya simu, tayari wewe una imani kwamba ile biashara ya simu nikiifanya lazima itafika sehemu fulani. Umeona? Kile kitendo tu cha kusema mimi nafungua biashara, tayari lazima uweke imani kwamba hii biashara ninayofungua lazima ifike sehemu fulani. Kwa sababu actually una malengo yako na yale malengo unayoamini wewe ndio imani yako sasa.
Basi mtazamaji wa Godly Women, niko hapa na Lina pamoja na Rauhia, tunajadili mambo mbalimbali yanayohusiana na uchumi na imani. Huu ni mtazamo wetu tu ambao tumeuleta mahali hapa. Wewe pia unaweza ukawa na maoni yako juu ya imani na uchumi. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutaenda kwenye mada nyingine.
Ezra TV.
Tumerejea mtazamaji wa Godly Women ndani ya Ezra TV, na mwanzo tulikuwa tunazungumzia imani na uchumi, lakini sasa hivi tutazungumzia athari za teknolojia ya mawasiliano kwa mwanamke katika imani na uchumi. Lakini kabla hatujaendelea, usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu kama Instagram @ezratv_, YouTube Ezra TV, Facebook, Play Store pamoja na TikTok kwa Ezra TV. Tunarudi na hiyo mada yetu ya athari za teknolojia ya mawasiliano kwa wanawake katika imani na uchumi. Tuanze kwako Lina, nimekuchagua wewe. Athari hizo za teknolojia.
Sawa, teknolojia iko na athari nyingi.
Katika imani na uchumi wa mwanamke. Tukianza kwa upande wa imani, teknolojia ya mawasiliano ina athari mbalimbali. Moja ya athari chanya katika imani ni kwamba imesaidia kusambaa kwa neno la Mungu kwa kiasi kikubwa sana. Yaani neno la Mungu limesambaa sana kiasi hiki, na kama hata tujaribu kuangalia katika kizazi hiki kumekuwa kuna hali fulani ya mwamko wa imani katika jamii ukilinganisha na kipindi cha huko nyuma. Na hii ni kwa sababu maneno ya Mungu, mimi neno la Mungu limekuwa linahubiriwa na watu mbalimbali na limekuwa linasambazwa huko Instagram, yes, Facebook, wapi.
Tofauti tofauti.
Mtu akishika simu kakutana na Rose Shaboka, akishika simu kakutana na nani, watumishi wengi wanahubiri, kwa watu wanasoma neno la Mungu wanabadilika. Lakini kitu kingine pia, hata shughuli za kanisani pia zimerahisishwa. Sasa hizi tunaweza tukamiti hata kwenye nani, mambo haya sijui ya Zoom. Tuna meet humo, tunafanya vikao, sio lazima mpaka tuende kanisani tuanze kuongea, tukaonane huko kanisani, lakini kama hamna uwezekano wa kuonana, unaweza kuonana kwenye Zoom, mambo yanaisha huko.
Kufanya vikao. Napunguza muda pia.
Kwa upande wangu mimi hapa, mimi naongelea katika uchumi, teknolojia ilivyomsaidia mwanamke. Kwanza kabisa ukiangalia sasa hivi teknolojia ya mawasiliano imekuwa msaada sana kwa wanawake, kwanza kutangaza biashara yao. Wanawake wengi sasa hivi ukiangalia mitandaoni wanakuwa wanatangaza biashara zao. Unakuta mtu labda anashona zile style, zile design anazoshona, labda nguo ameifanya hivi imekuwa hivi hivyo, anaziposti mtandaoni. Kwa hiyo inakuwa rahisi watu kuona biashara yake na kwamba kumbe hichi ndio kitu anachokifanya, umeelewa? Wengine wanauza viatu lakini wanatangaza biashara zao, mwingine anapika ubuyu anatangaza. Ukiangalia kwa upande huo, teknolojia ya mawasiliano imemsaidia sana mwanamke kutangaza biashara yake. Pia teknolojia ya mawasiliano imemsaidia mwanamke kupata elimu katika uchumi. Wanawake wengi sasa hivi ukiangalia wanasoma mambo mbalimbali mtandaoni. Labda mimi nataka kupika ubuyu, lakini kupika kashata za ubuyu, lakini sijui jinsi zinavyopikwa.
Kashata za ubuyu.
Ya, kashata za ubuyu. Zile ambazo unatumia unga wa ubuyu kuzipika. Mimi sijui kupika. Je, hatua hizo zinafuatwaje? Naingia zangu pale Google naangalia, kumbe ni hivi na hivi na hivi, napika, mwisho wa siku nafanya biashara.
Na imetusaidia.
Ya, au hujaiziona hizo kashata za ubuyu?
Nimeziona lakini sikuwa najua kama ni ubuyu. Umenitosha.
Ya, ni matunda yale ya ubuyu, lakini ni ule ubuyu wa unga ile nyeupe ndio wanatumia kupikia, alafu wanachanganya na rangi. Hivyo mimi nimezipika sana, kwa hata usishangae.
We.
Ya. Kwa hivyo ndio unakuta watu wengi wanapata elimu kule. Licha ya hivyo, lakini mtu pia anakuwa anapata elimu ya mambo mbalimbali kama vile ujasiriamali, mambo ya ujuzi tofauti tofauti katika mitandao ukiangalia.
Ni kweli.
Kwa mimi katika uchumi ndio hivyo, lakini pia tukiangalia tukija katika imani, imani pia siko mbali sana na Lina.
Katika imani.
Imani katika teknolojia, teknolojia inatusaidia sana watu kujua mambo mengi. Kwanza kabisa kwa upande wa wanawake katika imani, teknolojia inatusaidiaje? Sasa hivi ukiangalia mitandao ni rahisi kupata Bible, ni rahisi kupata misaafu hii, ukidownload tu inakuja.
Ni kweli. Naingia tu Play Store pale.
Ya, pia kuna mambo mengi yanayohusiana na dini yanarushwa. Kwa hiyo mtu kulikoni sijui aende kanisani sijui hivi au mimi niwe na kitabu changu niwe nasoma mwenyewe.
Mikutano ile ya wanawake nini.
Nikifika tu sehemu hivi labda nimeambiwa sijui Waibrania sijui ngapi, naingia zangu pale kwenye simu naandika papa inakuja nasoma. Kwa hiyo pia imefanya urahisi hivyo ya.
Kweli.
Yeah.
Lina.
Lakini kwa upande mwingine pia teknolojia ya mawasiliano imeleta hasara. Tunaona kwamba imesaidia neno la Mungu limekuwa linasambaa kwa kiasi huo kwa upande wa imani, lakini katika upande huo huo pia imeleta hasara nyingine. Haya mambo ya kwamba kuna ibada zinakuwa zinafanyika mitandaoni, online nini, watu waende kanisani, sasa imepelekea kuna mtu mwingine anakuambia, mimi nitamsikiliza pastor online, anatoa ibada.
Uvivu.
Sasa
Kwa hiyo wavivu tumefikiwa jamani.
unajua Lina, hiyo nayo pia inaleta hasara gani baadaye kwa watu? Kwa sababu jinsi wewe kama mwanamke, unajua sisi wanawake ni watu wa kushughulika shughulika sana. Tunatakiwa tujihusishe na mambo ya kijamii sana. Kwa sababu huwezi ukamtegemea mume wako ndani au mtoto wa kiume kwenda labda msibani sana au kujua nini kimetokea mtaani hivyo. Uwaga sana sana ni wamama, si eti? Vile unavyojishughulisha labda kwa mambo kwenye nyumba za ibada au kanisani au msikitini, inakusaidia wewe kujulikana na watu kiurahisi. Kwamba watu hata wanaweza kusema kwamba Labda kuna kikundi fulani kimeanzishwa, tumshirikishe mama fulani, umeona?
Mm.
Mm.
Lakini ukiwa useme wewe si umeona sasa?
Ukishalala nyumbani nani atakujua? Mm.
Lakini ukisema eti wewe ujishughulishe katika ibada tu ukiwa ndani au katika simu yako tu, je, sisi watu tutakujuaje wewe?
Ndiyo.
Siku hizi kuna jumuiya zile za kila Jumamosi.
Inaondoa upendo na ushirikiano, unaondoka.
Yeah, si umeona?
Zile jumuiya za Jumamosi zile, wewe kama hutoki, wasi unaangalia neno lako kwenye simu huko. Na wenyewe wanakuja kurudishia hivyo hivyo baadaye. Yaani ikitokea una jambo kwako, simu itakuja kukufanyia.
Hey. Ndio ile inatokea sehemu labda sijui msiba, sijui nini, unaona watu hawaji.
Mm.
Lakini wewe unashindwa kujua shida ni nini, ujishughulishi na wenzako katika nyumba za ibada.
Mm. Mm.
Wewe unakaa tu ndani unajifungia ukiamini kwamba hapo mimi ndio nimeshamaliza kumwabudu Mungu, bila kujua kwamba hata unavyofanya ibada nyumbani inatoa concentration yako wewe.
Mm.
Mm.
Nyumbani unajua nyumbani kuna mambo mengi. Unasikia mama fulani sijui nini, njoo tufanye hivi, labda kuna umbea kitu fulani hivyo. Umeingia mtandaoni, imekuja notification inahusika na mambo ya ubuyu sijui nini hivyo.
Mm.
Mm.
Unaacha kwenda zako kuconcentrate na ibada, unaingia kwa kina mama unaangalia hivyo, umeona? Pia inapoteza concentration sana.
Ndiyo.
Mm.
Lakini uwezi ukafananisha na wewe kuwa katika nyumba ya ibada, unakuwa umeconcentrate sana na kile kitu kinachofanyika, umeelewa?
Mm. Na Mungu. Mm.
Hata kujitoa kwa Mungu inakuwepo kuliko ni kusikiliza nyumbani.
Mm.
Hivyo.
Mm.
Kwa hiyo upande huo teknolojia inakuwa ina hasara, pia inakuwa ina faida.
Mm.
Yeah.
Ni kweli. Mm.
Sio, lakini kwa mimi nachangia hapo kwa upande wa uchumi, teknolojia ya mawasiliano.
Mm.
Kwa upande wa uchumi pia, teknolojia ya mawasiliano imepelekea moja ya athari moja hasi ambayo ni masuala ya matapeli.
Mm.
Saa hizi matapeli kama wote. Mtandaoni mtu anakutangazia kabisa, unaona sijui raba nzuri hapo au nini, sijui tunauza 25,000 sijui nini, ehe, naipataje?
Mm. Anakwambia nakuletea mpaka nyumbani.
Mhm, naipataje?
Mm. Tuma hela.
Tuma hela.
Eh?
Ila ukituma tu umeisha. Sasa
Tayari anakimbia na hela.
Mi niliona kuna ndugu yangu fulani hivi
mhm.
Mm.
alituma bidhaa kwenye mtandao, siwezi nikataja, lakini ametuma kwenye mtandao.
Mm. Mm.
Akasema nataka bidhaa fulani ije. Akatuma nguo vizuri, yani ukiona kwa mtandao mtu kaivaa ni nzuri, yani una imagine mimi nimeivaa na kuaje sasa.
Mm. Mm.
Ile nguo imekuja. Nguo ilionekana kwenye mtandao na iliyokuja kwake ni kitu tofauti, na hiyo pia ni moja utapeli. Kwa sababu wewe
Nguo ya mtu mzima imekuja ya
Ndiyo.
unaamini nguo inayokuja
mtoto. Mm.
Ile ulioichagua.
uliona kwenye mtandao na inayokuja ni tofauti.
Mm.
Hiyo ndo inachochea sana utapeli. Na pia teknolojia pia inalemaza akili kwa upande mwingine, kwenye upande wa uchumi.
Ni kweli. Mm.
Ukija kuangalia sana vitu vingi watu wanavyovifanya, wanawake, biashara nyingi tunazofanya sio zile za kwamba mtu labda amefumbua kitu chake, tunakuwa tunakopi kwa mtu.
Mm. Mm. Ni mbaya.
Yaani mbaya, lakini sasa tutafanyaje wakati sisi ndo tunakuwa ndo tunapata ujuzi huko huko.
Mm. Alafu huwa tunajitiaga moyo.
Mm.
Sasa akishafanya yeye peke yake ndio anapata hela
Tena.
Yeah.
peke yake.
Ya, kama tuseme ukiangalia katika duka la nguo la mwanamke, labda mtu amefungua duka la nguo, biashara yake imekua, kule mtandaoni
Mm.
Mm.
ameposti sijui na anasema kumbe kufungua biashara ya nguo ndo inakuwa hivi. Mimi nakopi kutoka kwake nikiamini
Mhm.
Akati kumbe na ni uelewa wake sio wako.
kwamba na mimi nitafanikiwa. Kumbe wakati mimi nakopi yeye biashara yake yeye aliangalia mazingira.
Ndiyo.
Mm.
Aliangalia mazingira, je, ana support mimi kufanya biashara?
Mm.
Mm.
Mimi naenda kufungua biashara, mtaa unaonizunguka mimi ni wa watoto, nguo nafungua za watu wazima, utaniambia nitapata?
Mm, sio kweli.
Yeah.
Sio tu za watu wazima, nguo 40,000, 50,000, 60.
Yeah. Kwa hiyo hapo pia inakuwa inalemaza sana watu kufikiria.
Mm.
Yeah.
Lakini faida nyingine hapo pia ya teknolojia ya mawasiliano ni swala la ushindani wa kibiashara.
Mm. Mm.
Hapo kwa kweli imetusaidia. Maana kumekuwa kuna ushindani mkubwa sana. Huyu anaona mwenzie kaposti hiki, huyu anaona mwenzie ameposti hiki. Maana anavyoona watu wameposti ndo anaona kwamba anazidi kuongeza wateja.
Mm.
Kwa hiyo na yeye akiona ameposti katika namna hii, na yeye anatafuta namna fulani ya kutengeneza bidhaa yake tena katika namna nyingine ambayo anahakikisha akiposti, anahakikisha anakamata watu wa kutosha. Kwa hiyo kuna ushindani fulani, ndio maana siku hizi matangazo ya kibiashara kama yote mitandaoni, wanasema hivi, wanatangaza hiki, hivyo.
Yeah, pia ukiangalia katika imani, teknolojia ya mawasiliano inaharibu sana.
Mm.
Kwa nini? Teknolojia ya mawasiliano katika upande wa imani inasababisha migogoro kati ya sisi kwa sisi.
Mm. Mm.
Kwa sababu gani? Unajua sasa hivi mitandao ya teknolojia za kwenye vyombo vya mawasiliano vingi
Mm.
Mitandao ya kijamii.
wanaposti mambo ya dini, unakuta ya mitandao ya kijamii unakuta wanaposti mambo mengi ya dini.
Mm. Mm.
Unakuta huyu kasema hili, huyu kasema hili, huyu kasema hili, lakini kile kitu ambacho kinakuwa nini, watu wanakipokeaje wao?
Mm.
Labda mimi nimeanzisha labda kitu changu, naanza labda tuseme kutoa mawaidha kuhusiana na dini sijui nini, ile inatakiwa mimi nijiongelee mimi kama mimi, lakini simuongelee mtu fulani.
Mm. Dini, imani yako.
Pale unapoongelea imani ya mtu mwingine unatengeneza migogoro kwa watu wengine.
Mm.
Mm.
Labda mimi naamini kitu fulani, wewe unavyokisema vile vibaya, mimi siwezi nikavumilia, lazima nitaleta nini, ugomvi hivyo, au Kuaminiana.
Ndiyo.
Umeelewa? Mimi nakuwa siamini dini yangu tena.
Ila mimi nahisi mitandao ya kijamii imesaidia sana. Kwa sababu unaweza ukawa mfanya biashara wewe, narudi kwenye pointi yako. Unaweza ukawa mfanya biashara, lakini ikakupa pia channel ya kufahamiana wafanyabiashara wengine wakubwa.
Kabisa.
Tunamuona Bakhresa pale ni mkubwa. Kuna namna ambavyo tukiingia kwenye mitandao ya kijamii tunaona Bakhresa jinsi alivyoanza mpaka akafikia pale alipo. Umeona? Kuna namna unaweza kujifunza hata kama unaiga sio cha kwako. Ni kweli watu tunaigana.
Yeah.
Lakini pia unaweza ukajifunza, sio lazima uige ukafanya kwa namna anofanya yeye.
Ndio.
Wanasemaga iga, wanasemaga hivi, kama unaiga usiige vyote. Pale katika kuiga tafuta kimoja kibadilishe kiwe cha kwako, kikuonyeshe kama ni tofauti na mwingine.
Kwa hiyo unaweza ukajikuta kwa wakati mwingine mbali tu na kumuona Bakhresa alifanya nini, lakini pia kuna connection fulani hivi ukishakuwa kwenye mitandao ya kijamii umeposti kitu chako, kaja kaona mtu mwingine kile kitu kinafanana cha kwako. Kuna namna hivi mnaweza mkajikuta mmekuwa pamoja, mkaanza kuongea namna ya kukuza biashara, namna ya nini na nini na nini, mkajikuta mmepiga hatua kwenye biashara.
Yeah. Yeah, teknolojia
Umeona?
Kabisa.
hapo tunaweza tukasema kwamba teknolojia ya mawasiliano katika upande wa uchumi inaleta watu wafanyabiashara pamoja sana, kwa sababu unakuta mnakuwa mnashirikiana. Labda ninakofungashia mimi biashara, unakofungashia wewe ni sehemu hii moja, kitu kimoja. Tukakutana pale tukapeana mawazo tofauti tofauti. Umeona? Hiyo inakusaidia katika kupata elimu kwamba kumbe biashara yake alianza na hivi na hivi, ala, kumbe mimi nikitaka kuendelea ninaweza nikaongeza hichi katika biashara yangu na nikafika sehemu fulani. Umeona? Kwa hiyo ile inakusaidia wewe unakutana na watu tofauti tofauti. Kwa upande huo mimi nakubali kabisa.
Kubaliana na mimi. Lakini pia kama ulivyosema kuna athari zake, lakini pia zina faida zake.
Yeah.
Kwa mtazamaji wa Ezra TV, tumeona hapa kwamba teknolojia ina athari, lakini pia ina faida. Tumeangalia teknolojia kwenye upande wa uchumi, lakini pia katika upande wa imani. Tumeona madhara yake, tumeona pia faida yake. Tumediscuss tu hapa vitu vingi vingi. Huo ni uelewa wetu kama sisi madada kwenye kipindi cha Godly Woman. Lakini pia usisahau kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii, Instagram @EzraTV_, lakini pia tupo YouTube, Facebook, Play Store na TikTok kwa Ezra TV. Tupate mapumziko mafupi, tukirejea tutarudi na maoni kutoka kwa watu tofauti tofauti katika mitandao hii ya kijamii. Bye.
Ezra TV.
Kama ilivyo ada, mtazamaji wa Ezra TV ndani ya Godly Woman, tulikuwa tuna discuss hapa mambo mbalimbali yanayohusiana na wanawake, na mada tulikuwa tuna discuss ni athari za teknolojia ya mawasiliano ya wanawake katika imani na uchumi, na tumediscuss vitu vingi tofauti tofauti, lakini yalikuwa ni maoni yetu tu. Sasa tuna maoni ya watu watazamaji kutoka nje huko, wana mambo yao ya kusema. Rauhia, sijui una comment?
Yeah, nina komenti moja kwa huyu anaitwa Ima kutokea Makumbusho, anasema kwamba uhusiano upo in positive and in negative ways. In positive way, imani inaweza kumlimit mwanamke kuingia kwenye utandawazi ambao unapoteza muda na focus ya mwanamke kwenye biashara, na hata kama akitumia utandawazi basi atatumia kwa ajili ya mambo yenye maadili tu, mfano jinsi ya kukuza biashara au kutangaza biashara kupitia utandawazi, na sio kupoteza muda kwenye mambo yasiyo na maadili mitandaoni ambayo imani au dini haisapoti. Umeelewa hapo?
Tumemuelewa.
Akaweka katika negative way akasema kwamba mwanamke anaweza kuwa mtu wa dini kupita kiasi, ikapelekea kutumia muda wake mwingi kwenye mambo ya dini kuliko kupambania biashara. Okay. Anasema hivi kwamba anasema kwamba ikapelekea kutumia muda wake mwingi kwenye mambo ya dini kuliko kupambania biashara yake. Pia dini inaamini zaidi mafanikio ya kiroho, yaani uzima wa milele, kuliko mafanikio ya kimwili ambayo ni mambo ya dunia. Hivyo mwanamke akiendekeza dini hataona umuhimu wa kupambania kukuza biashara yake au kuongeza utajiri wa biashara yake, cause ataamini ni mambo ya dunia ya kupita. Kamalizia na thank you.
Rauhia, maoni yako?
Mimi nina comment moja tu hapa. Huyu ni Loveness wa Dodoma. Yeye naona ameturudisha kwenye mada ya kwanza ya imani na uchumi.
Na uchumi.
Anasema kwamba hamna uhusiano wowote kati ya imani na uchumi, watu wanasingizia.
Kamaliza.
Na wala hataki kuelewa, wala hataki kurekebishwa kabisa.
Kamaliza.
Hajataka kufikiria sana. Na mimi na maoni hapa, huyu ni anaitwa Jose Ndidi kutoka Dodoma, anasema uchumi imara ni nguzo muhimu sana kwa maisha yetu ya kila siku.
Ndio.
Kiafrika mtu akiyumba kiuchumi tumekuwa tukihusisha sana na imani.
Kama kuna watu wanazuia maendeleo yetu, inahitaji nguvu kubwa sana mtu kuamini ni mapito Mungu ameruhusu ili tuwe imara huko mbeleni. Lakini pia anamalizia hapa kwa kusema, wanasema you are what you put in your mind. Teknolojia inarahisisha sana vitu ikitumiwa kiusahihi, kwa sababu kuna kila kitu kule. Huyu anaitwa ni wakili Jose, anasema anaitwa wakili Jose kutoka Kinyerezi, anasema kwa maoni yangu hili swala la imani ni pana sana na pia ni tofauti kwa kila mmoja wetu, kwa kuwa watu wana imani tofauti tofauti. Aghalabu swala la uchumi ni hali ya mtu kuweza kujimudu kifedha pamoja na kimali. Lakini pia kuna mtu hapa anaitwa Elia Yunga, anasema anatoka Tabata na yeye anasema teknolojia ina uwezo wa kumwathiri mwanamke kwa upande wa dini. Kwa mfano, anaweza kuacha imani yake na kufuata mwenendo aliokatazwa au na dini au imani yake na kufuata alichokiona kupitia maendeleo ya teknolojia, yani simu kwenye mabano. Kwa upande wa uchumi, teknolojia inaweza kumsaidia mwanamke kama ataitumia vizuri teknolojia, kama kutangaza kazi zake anazozifanya. Mtazamaji wa Ezra TV, haya yalikuwa ni maoni tu ya watazamaji mbalimbali ambao katika kipindi hiki cha teknolojia mawasiliano kwa wanawake katika imani na uchumi. Na mtazamaji wa Ezra TV, hadi kufikia hapo tumefikia mwisho wa kipindi chetu kutoka hapa Ezra TV ndani ya Godly Women. Usisahau ulikuwa nami mtangazaji wako Rachel Msami.
Pamoja na Rauhia Hamisi.
Lina Rompali.
Asante.